Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mchana mwema ambao Bwana ametuwezesha kuzidi kutupatia nguvu na kutupatia nafasi hii ili tuzidi kufundishana mapenzi ya Bwana, tuzidi kufundishana ukuu wa Yesu Kristo, tuzidi kufundishana mapenzi na kusudi ambazo Yesu Kristo alikuja kuzifanya katika maishani mwetu ulimwengu hii, hata wakati anapokuwa anapitia katika hali ngumu, hata wakati tunakuwa tumetulia ndani ya mioyo zetu, kuna habari njema ambazo Yesu alituletea ambazo hatufai kusahau. Katika kisima cha Yakobo alichokichimba, katika kisima ambacho baba yetu Yakobo alikichimba, Yesu anakutana na mwanamke Msamaria ambaye alikuwa na kiu ya kuchota maji katika ile kisima. Akampata Yesu. Yesu akamwambia mwanamke, nisaidie kikombe nikaweze kukunywa maji, nina kiu. Naye mwanamke akamwambia Yesu, kuanzia lini mimi na wewe tukashare kikombe? Dada yangu, hata leo hii kuna mawazo ya kimwanadamu ambayo imejaa hizo fikra ya kusema mimi na yule hatuwezi patana, yule na mimi hatuwezi patana, ndugu yangu na huyo hawezi patana. Lakini I want to tell you now, ninataka kukuelimisha leo hii, nataka kukuelimisha siku ya Pasaka hii ya kwamba Yesu mwana wa Mungu aliyekufa pale msalabani, ambaye siku ya leo anapitia katika ushindi, amekuja kutimiza haya maandiko katika kitabu cha Yohana 5 mstari ndogo inasema ya kwa mstari ndogo kuanzia pale 12, maandiko inasema ya kwamba mwanamke huyu katika kisima hiki ambacho Yesu, maandiko inasema ya kwamba Yesu akamjibu akamwambia, maji yake ni maji yake na wanawe pia na wanyama wake. Yesu akamjibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Mstari wa 14 anasema, walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayempa mimi hataona kiu mbele milele, bali yale maji yatamupa uzima wa milele. Mstari wa 15 inasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu tena. Sijui kama dada yangu siku ya leo, sijui kama wewe ndugu yangu siku ya leo una kiu ya kuweza kukunywa haya maji ambayo Yesu anapatiana, ili usione kiu tena, ili usikutwe na kiu tena, ili usihisi tena magonjwa, ili usikutane tena na majaribu, ili usionekane kushindwa tena wakati utakunywa haya maji ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ni uzima wa milele, hautaona kiu tena. Mwanamke ule akashikwa na kiu ya kutaka kukunywa maji. Nasikia haya maji ambayo Yesu anamwambia ya kwamba mimi ndiye maji ya uzima, na yeyote atakaye niamini na yeyote atakaye nikubali, hataona kiu tena. Huyo hataona kiu tena, tena hautaomboleza tena, hautanung'unika, maana utakuwa umepata nguvu mpya katika maishani mwako. Mtu mmoja ambie Bwana asante. Mtu mmoja ambie Bwana upokee sifa na utukufu. Neno mstari wa 16 inasema ya kwamba sikieni haya mambo wapendwa wangu. Yesu akamwambia, nenda ukamuite mumeo muje naye hapa. Yule mwanamke, mstari wa 17 inasema, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Na Yesu akamwambia, ni kweli, ni kweli nimekuona hauna mume, na hata wale tano ambao ulikuwa nao, ambao uko nao, si wako, ni wa wenyewe. Mpendwa, unaweza kuwa unaishi katika maisha ya siri ukidhani ya kwamba unaficha wanadamu, ukiona ya kwamba umetuficha, lakini Mungu aishie milele, lakini Baba umbaye mbingu na nchi ameyajua yote. Baba anamwambia yule mwanamke ya kwamba nimejua ni ukweli, umeniambia ukweli kabisa ya kwamba hauna mwanaume, na hata wale watano uliye nao si wako, dada yangu. Na Sasa mwanamke ule akashikwa na wasiwasi, akahisi baridi, joto ikamjaa, akaanza kukimbia, akaanza kukimbia, akaenda kuita watu, akawaambia, kujeni muone aliyeniambia mambo yangu, aliyeniambia niliyeyafanya kwa siri. Sasa mambo ya siri imeisha. Maandiko yanatuambia kwamba kuna maandiko yanatuambia kwamba katika kitabu cha Mathayo 27, Yesu huyo ambaye ninakuhubiria dada yangu, Mathayo 27, Mathayo 27:3 inasema ya kwamba wakati Yuda amemsaliti Yesu, wakati Yuda amemsaliti Yesu, wakati Yuda amemsaliti Yesu, amepewa zile fedha 30, ametiwa 30 zile. Baada ya Yesu kuchukuliwa na wakuu, shetani akamtoka Yuda. Yuda akafahamu ya kwamba oh my God, nimesaliti asiyekuwa na hatia. Na wakati Yuda amekumbuka hayo, akakimbia mbio. Wakati Yuda amefahamu, amekimbia mbio dada yangu, akaenda kuambia wale wakuu, shikeni fedha zenu, nimemsaliti asiye na hatia, shukueni hizi pesa zenu, fikieni hizi pesa zenu. Lakini wale wakuu akamwambia, hiyo si kazi yetu, kazi tuliyekupa umemaliza, hatutaki pesa yako. Na ule Yuda akaenda katika hekalu. Maandiko yananiambia kwamba Yuda akaenda katika hekalu. Wacha tusome neno la Bwana. Maandiko inasema ya kwamba kisha Yuda yule, mstari wa maandiko katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 27:3 inasema ya kwamba Yuda mwenye kumsaliti Yesu alipomaliza kukwisha kukabidhi Yesu, alijuta, akaambia wakuu, akarudisha zile pesa. Lakini maandiko inasema ya kwamba aliporudisha zile pesa, wakuu wakazikataa. Yuda akaingia katika hekalu, akaweka zile pesa pale, akaanza safari kwenda. Na alipoenda, Yuda hakuangalia kushini wala kuangalia kushoto, bali hakuona msaada tena, hakuona umuhimu wa kuishi. Yuda, maandiko inasema ya kwamba Yuda alienda kujitia kitanzi. Yuda alienda kujitia kitanzi, na maandiko inasema neno la Bwana ya kwamba Yuda alipasuka, matumbo ikakaa kando, maini ikakaa kando, nyama zikakaa kando, mifupa ikakaa kando, kwa sababu hata wanyama hawakuweza kumkula, kwa sababu kilikuwa kitu.